CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi katika kuunga juhudi ya diwani wa kata, pia mbunge na hata Mama Samia nitachangia mifuko ya 50 ya simenti.
Nyie kina mama nyie. Mwenyekiti wa UWT wa kata hii yupo? Katibu wa UWT yupo? Mwenyekiti umesikia? Nyie kina mama mmesikia? Anachangia mifuko mingapi? Hao ndo madiwani tunaowahitaji. Hao ndo watu tunaowahitaji, sio kesho na kesho kutwa tena mtu anapita hapa, manake ndo tunaelekea huko kesho kutwa, si ndio? Anapita tena hapa, oh maana yoyo sijui nini. Mmesikia mifuko mingapi? Sasa kilo mifuko 50 si ungemaliza nyumba yako kule? Dadangu, mifuko 50 si ungemalizia kupiga lipu nyumba yako? Lakini ameguswa na nyinyi kina mama, si ndio? Ameguswa na nyinyi kina mama. Sasa akili ya kuambiwa haya, wewe Nyaminguya njoo na wewe.
CCM oye! Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu wa CCM wilaya ameweza kuitifaki imezingatia. Na mimi katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa kama mwanamke, na mimi niliyesimama hapa ni mwanamke mwenye uchungu na watoto, naunga mkono jitihada hii kwa kutoa mifuko 50 ya simenti. CCM oye!
Nye kina mama nye. Nye kina mama nye, mupala kile. Mifuko mingapi? Mifuko 50 sawa sawa na shilingi milioni 1. Kwa hiyo diwani wa viti maalum anatoa milioni 1. Na hali yenyewe ni ya kawaida tu, anakuja kuwaunga mkono nyinyi. Alafu kesho na kesho kutwa tunaanza tena huyo sijui na miguu ya huyo nini. Jamani, mifuko mingapi? Tuna mifuko mingapi mpaka hivi sasa? 120. Pale mna matofali mangapi? 1248. Haya. Sasa ili tujenge tunahitaji tuwe na nondo, tunahitaji tuwe na kokoto, si ndio? Hapa ndo kwenye kitendawili hapa. Na sisi tunahitaji tuwe na madarasa mangapi? Madarasa matatu. Waheshimiwa madiwani wenzangu, kwanza niwashukuru sana kwa moyo mlionao. Niwashukuru sana kwa kuweza kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini kuniunga mkono na mimi na kuwaunga mkono wananchi. Na hii ndiyo kazi ambayo wananchi hawa waliotuchagulia. Wananchi hawa hawakutuchagua kwa sababu ya urefu tulionao, hawakutuchagua hawa kwa sababu ya urembo tulionao. Kama ndugu yangu hapa mweupe, hawakuchagua kwa sababu ya weupe, hapana. Wamekuchagua kwa sababu wanataka uwatumikie. Sasa mimi Mheshimiwa Diwani nikuombe, na wananchi mimi niwaombe, shule hii tunaenda kuijenga, sawa? Tunaenda kuijenga, wala hakuna shida. Hawa waliozungumza ni madiwani wadogo wadogo wenzangu. Maanake ni sawa sawa kama vile mtu anaenda kukutia kitanzi. Sasa diwani wa viti maalum akisema mifuko 50 na wewe mbunge useme 50, sitakuwa shida. Sasa niwaombe kitu kimoja. Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kitongoji, utafute na kina mama wawili na kina baba wawili, sawa? Tufanye utaratibu tukutane pale nyumbani ili tuweze kuweka mikakati, tunahitaji nini na nini. Alafu tukitoka hapo ndio tunakuja kujenga nini? Tunakuja kujenga shule. Maanake mimi naweza nikamwambia labda nawapa milioni 2 au milioni 3, itakuwa haisaidii. Kwa sababu hatujui yale mahitaji yako vipi. Kitendo cha kumwambia diwani hivyo, maanake hapa tunataka tuangalie tathmini sasa. Fundi tunamlipa kiasi gani, nondo tunahitaji kiasi gani, kokoto tunahitaji kiasi gani, ili sasa tuweze kuona tukichanganya na ile mifuko 120, tunajua kwamba tunaanza kwenda kufanya nini? Tunaanza kwenda kujenga shule. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Hapa kuna kaya 300 na sawa. Sasa hivi Tupo katika mauzo ya nini? Mauzo ya ufuta. Kata ya Mtawanya ndiyo kata ambayo inatoa ufuta mwingi sana katika wilaya ya Kibiti, si ndio? Sawa. Sasa mwenyekiti wa kitongoji, jitahidi hizi kata zilizokuwa zimebaki hizi kaya zilizokuwa zimebaki nazo ziweze kuchangia. Changishaneni. Mtakapochangishana, mheshimiwa diwani, njoo nyumbani na hiyo timu yako, mniambie kwamba bwana, sasa tumechangishana, zile kaya zilizokuwa zimebaki tumepata kiasi fulani. Na mimi sasa nitawaambia wale madiwani, jamani, ile mifuko yenu ya simenti mimi naomba mnikabidhi au mtakwenda kumkabidhi diwani mwenzenu, si ndio? Na mimi mchango wangu ni uwapo. Kwa hiyo diwani, utakapokuja nyumbani, njoo katika minajili kwamba ndani ya hizi siku 5, 6, 7 zilizokuwa zimebaki muweze kuzunguka na mauzo ya ufuta ambayo yanaendelea na fedha ambazo zinaendelea kutolewa za malipo ya ufuta, ili sasa tuweze kuona tumepata kiasi gani. Njooni nyumbani na mkiwa na fedha mkononi kwamba mbunge, tumeshahangaika sasa, wale zile kaya zilizokuwa zimebakia zimechangia kiasi kadhaa. Madiwani watakabidhi simenti na mimi nitawapa mchango, tunakuja kuanza ujenzi wa nini hapo. Vipi? Hiyo limeisha hiyo. Unakuja Mkuranga, pale Mkuranga kuna viwanda vingi sana. Unakuja zetu Kibiti, unakwenda moja kwa moja Rufiji. Kwa hiyo hali imekuwa sio rafiki. Umeme umezidiwa nguvu. Kwa hiyo tumeiomba serikali na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kuwa wanakamilisha eneo la kupozea umeme kule katika eneo la Chalinze, sasa wanakwenda kupeleka nguvu katika eneo la kupozea umeme pale kwenye kijiji cha Lungungu. Kuna eneo tushalitenga, tumeshatoa, wanakuja kujenga. Kwa hiyo na pale tutakuwa na kitu kinaitwa substation kwa lugha ya Kindengereko hii. Tutakuwa nayo sisi nayo pale vile vile. Kitakachokuwa kinatokea, umeme unakwenda kuwa puka puka. Hii mambo ya kukatika katika sasa inaenda kuondoka. Jamani, tumeelewana? Lakini nataka niwaambie, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan bado inaendelea kufanya kazi kubwa zaidi ili kuweza kuhakikisha inaboresha maisha ya Watanzania wote kwa ujumla wake. Lakini baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie katika mambo mengine ambayo yote mliokuwa mmeeleza hapa kama kero na changamoto, mimi naomba niyachukue, nitakwenda kuyafanyia kazi na nitarudi kwenu na majibu. Jamani, tumeelewana? Nitarudi kwenu na majibu. Kuna baadhi ya kero ambazo mmezungumza zinahitaji mkono wa mimi kuweza kwenda kuzungumza nikiwa niko bungeni. Kwa hiyo nikiwaambia kwamba nawapa jawabu la hapa kwa hapa, nitakuwa siwatendei haki. Kubwa zaidi nawaambia nilichukue niende nikalifanyie kazi, na narudi bungeni mwezi wa 9 tutakwenda kuyazungumza hayo mambo ya umeme, tutakwenda kuyazungumza huko. Masuala ya shule zilizokuwa chakavu tutakwenda kuyazungumza, kwa sababu ziko fedha ambazo zinatolewa katika kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzikarabati shule zetu. Katika mwaka wa fedha ulikuwa umepita mwezi wa 6 mwaka jana tulipewa fedha takriban shilingi milioni 180. Fedha hizo zimekwenda kukarabati baadhi ya shule katika maeneo mbalimbali ndani ya kata yetu. Kwa hiyo na hili nimelipokea. Niwaambie yale ambayo tunakwenda kuyategemea katika bajeti yetu na heshima kubwa ambayo tumeweza kuipata. Mimi mtoto wenu ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Hii bajeti tutakuwa tumeipitisha, ilikuwa kwanza inapita kwenye kamati yetu, tunaichakata, alafu ndio tunaitoa nje. Kwa hiyo nataka niwaambie yale yote ambayo sisi watu wa jimbo la Kibiti tumeweka katika bajeti yetu, tuliyapitisha yote kama yalivyo. Kwa hiyo tutegemee fedha katika sekta ya elimu, fedha kwenye sekta ya afya, fedha kwenye sekta ya maji, fedha kwenye sekta ya barabara na miundombinu mingine. Kwa hiyo niwaondoe shaka, tulieni, mambo mazuri yanakuja chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Diwani anafanya kazi kweli kweli. Na mimi Mheshimiwa Diwani nataka nikwambie, tangu nianze kukufahamu leo umeongea maneno ya hisia kweli kweli. Na mimi nataka nikuhakikishie tu mdogo wangu, sisi tutakwenda kukuchagua kwenye kata ya Mtawanya, maana na mimi ni mpiga kura wako vile vile. Nataka nikuhakikishie, iwe jua iwe mvua, tunataka tuhakikishe tunakurudisha ili uweze kuendelea kutumikia watu wa Mtawanya. Na kama kuna mtu anafikiria fikiria huko kuja kuchukua fomu, yani yeye wala asijisumbue. Maana kama kuna mtu anafikiria fikiria kuja kuchukua fomu, aikae akijua kwamba ashindani na Malela Toka, anashindana na mbunge. Jamani, tumeelewana? Yaani kama kuna mtu anafikiria fikiria kwamba aje achukue fomu, sio asumbue sumbue, yani huwa anapoteza muda. Akitia mguu Malela na mimi niko hapo hapo. Jamani, sisi tunaelewana? Sasa kabla hujaingia kwenye maji, Maji hayapimwi kwa kuyangalia, yanapimwa kwa kuweka nini? Kwa kuweka mti. Maanake ukitaka kuchukua fomu ushindani na nani? Na Malela, unashindana na mbunge. Na shule ya mbunge si mnaijua? Jamani, si mnaijua? Mbunge analeta kompyuta mpya, sio analeta vitu hivi, si ndio? Sasa anayetaka kushindana na diwani akae akijua kwamba anatafuta matatizo.